Sema klabu nani Dodoma Jiji wamecheza mchezo mzuri. Sema ndio hivyo, unaweza ukapata nafasi ukashindwa kuitumia, mwenzio akapata nafasi akaitumia. Lakini ukumbuke kama si ni bingwa. Hapa tumekuja tu kuwakilisha. Hatimaye tunarudi da hapo tunakutana na Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza tutampiga. Tukimpiga Mbeya Kwanza tunakabidhiwa kombe. Mpaka tunaenda Biashara United, tunaenda Mbeya City, mechi nyingine tunamalizia da, tushamaliza ubingwa.
Nyinyi mbona mlikuwa mnaonekana mna shauku sana ya kujua matokeo ya Dodoma? Mlikuwa mnategemea kupata ushindi wa goli ngapi?
Yaani tena za kutosha mwanangu, imekuwa tu bahati nasibu kwa kupiga goli mbili kuonyesha tu wadogo zetu kama mechi hii inatakiwa ucheze hivi, ujifensi, ufanye hivi, uzuie, upate nafasi utumie, sijui ni. Si tumekuja kuwafundisha soka. Hatimaye mechi ndio inaenda kileleni, lala salama hiyo.
Leo hakuna ile aibu.
Hata siteteme Mayele, ndio maana kama hivi Dodoma Jiji akili yao wameingia kwa ajili ya kumzuia Fiston Mayele. Wamesahau kama kuna dogo anaitwa Mkane, kuna huyu dogo wanamuita nani mwenye vilasta, wamemsahau. Amudo wamemsahau, wamesahau kuna Saido, wamesahau kama kuna Faisali. Kwa hiyo msije siku zote ziendapo, mimi nawaambia vilabu vingine, sio kwa Simba, kwa Yanga, sijui kwa nani kwa nani. Mechi zilizobaki kukutana na mabingwa wa kombe la ligi kuu bara Dar es Salaam Yanga Afrika. Asije akajifanya anamzuia Mayele akaona ndio kashinda. Anaweza akamzuia Mayele, kuna Faisal ambaye mtoto ikipigwa pasi ikigonga hata kwenye mwili ikirudi hivi anaunga. Ila kwa nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama ukiwa na wachezaji wenye akili ya kuzaliwa. Sio upande wa pili tu unamkuta mtu anapewa pasi nzuri ya kushinda, baada apige hapo hapo apoteze, anasubiria kwanza mpaka beki nani mwenzie akifika ndo anatoa. Beki ashaingia kuzuia. Inatakiwa uwe na akili ya kuzaliwa kama wachezaji. Kama Simba naona kama mambumbumbu tu. Huko kote walikoenda walienda kudanga mikoa watu ambayo idangiki. Wanadeo wameenda kimataifa, kimataifa ipi? Tangia wameshiriki mpaka sasa hivi wameleta nini? Cha msingi umemkataa mimi mkeo ni tasa. Unaenda kutafuta mke wa ndoa ambaye atakuzalia, umeenda kuzaa nje ya ndoa. Zaidi ya mimi. Basi njoo umembeba mtoto uniambie, hey, Mama Johnson au Mama Yanga, mtoto ulienda kutafuta nje ya ndoa huyo hapa. Shida ni kuingia. Kuingia kwa hatusumbui Simba ni sana kuingia chooni, kwenda unaingia tu chooni una mkojo, huna haja kubwa, yani unaingia tu ile unaingia unatoka.
Mtachukua ubingwa kwa tofauti ya pointi ngapi?
Babu, yani haituhusu, pointi 11 imerudi pale pale. Na goli tuna 13 tumewacha tena.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.